Ukonga, tunayo mengi sana ya kuzungumza, lakini napenda nijitambulishe kwenu kwamba nipo hapa, naitwa Bakari Shingo ama Shingo Bakari Bakari. Nipo hapa kwa mambo matatu ya msingi. Kwanza kujitambulisha, lakini pia kuambia ndugu zangu, mimi ni mgombea wa ACT Wazalendo na niko mbele yenu hapa nikiwaomba kura ninyi binafsi, jamaa zenu na rafiki zenu. Lakini pia nawaomba tukitoka hapa muwe mawakala katika mitaa yenu, muwe mawakala katika kata yenu, ili tuhakikishe tarehe 26 tunakwenda kupiga kura kwa Bakari Shingo na tunalinda kura. Sawa sawa. Ndugu zangu, hatugombei kwa bahati mbaya, tunagombea kwa sababu tumevurugwa. Mtoto wetu, kijana wetu tuliyemwamini ameshindwa kutulipa ihsani. Na ndugu zangu, nataka mfahamu kwamba siasa ni maisha. Siasa ndio inapanga mishahara, ndio inapanga posho, na ndio inapanga elimu, ndio inapanga afya. Kwa hiyo tunatakiwa ndugu zangu, kwa hali yoyote tupambane kwenye mpango mzima wa kuiondoa au kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Ndugu zangu, mbunge anayemaliza muda wake amekuwa kiongozi wa kata Gongo la Mboto kama diwani kwa miaka 5 na akawa meya, naibu meya wa miaka 5. Sasa tunazungumza baada ya kumaliza miaka 5 ya kwanza akachaguliwa tena kuwa diwani, akapata pia nafasi ya umea. Nafasi ya umea maana yake ni kwamba yeye ndiye aliyekuwa mwenye mji huu wa Ilala, manispaa Ilala ilikuwa chini yake. Maana yake ana baraza la madiwani na ana bajeti. Lakini ndugu zangu, hiyo haitoshi, akachaguliwa tena kuwa mbunge, akapiga miaka mingine 5. Katika vipindi vyake vyote 5 vya mwaka huu anaumaliza muda wake, hajawahi kuja kwa wananchi na kuzungumza na wananchi. Hajawahi kuja. Na kwa nini hajaja? Kwa sababu si sehemu ya jamii yetu katika matatizo yetu. Ndugu zangu watu wa Ukonga, naomba mtambue kwamba hapa mimi sijabeba watu kutoka kwenye kata za jirani za nje ya jimbo. Naomba mtambue kwamba tuliopo hapa ni wana Ukonga kwa maana ya jimbo. Naomba mtambue pia tuwepo hapa tupo kwa kazi maalum. Ndugu zangu, changamoto ambazo ni nyingi sana, lakini nazungumza zile ambazo zimepelekea mimi na wenzangu tukakaa tukasema hapana, muda wa kumwachia Jerry ama huyu bwana mdogo unatosha. Ndugu zangu, kuna changamoto za msongamano wa wanafunzi madarasani. Sera ya elimu ya Wizara ya Elimu inasema wanafunzi katika chumba kimoja wawe 45 wasiozidi 60. Leo hii tuna watoto zaidi ya 100 kwenye chumba kimoja. Tumekuwa na meya wa manispaa Ilala mwenye bajeti na kupanga utaratibu wa madarasa, hakutusaidia. Tumekuwa na mbunge na sasa ni waziri, hatujanufaika na hivyo vyeo. Lakini sio kama haitoshi ndugu zangu, tumekuwa na shida pia katika shule zetu za michango. Ndugu zangu, michango si halali. Michango ile ni wizi na ni dhulma. Kwa mujibu wa kodi na miongozo ya Wizara ya Elimu, michango yote ni batili. Lakini kwa nini imeendelea na kwa nini nimekita mizizi? Ni kwa sababu hatujapata mwakilishi bora, hatujapata mwakilishi mzuri anayeweza kusimamia na kufanya kwa vitendo. Ndugu zangu, tunajua matatizo yetu, lakini hiyo kama haitoshi, kumekuja na changamoto mpya sasa hivi tena inatoa elimu kwa wananchi wote. Kuna mtindo umeingia, ukiwa unataka kuwezeka banda lako, kurekebisha dirisha lako, kuweka vizuri paa lako, unaambiwa ukalipie upate kibali. Nikwambieni ndugu zangu, na hii ni elimu naondokana nayo leo. Kwa mujibu wa sheria ni kweli unatakiwa ukate kibali, lakini ni asilimia ngapi unatakiwa ulipie? Tuangalie tunavyopigwa na hao wawakilishi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Thamani ya mradi wako kama ni shilingi 500,000, unatakiwa ulipie 2%. Tunaelewana? Unatakiwa ulipie 2%. Kama ni milioni, unazungumzia habari ya shilingi 20,000. Sisi tumeelewana vizuri? Unazungumzia habari ya shilingi 20,000.
Elimu hii ingetolewa vya kutosha, hakuna mwananchi ambaye angefanya ukarabati wa milioni akashindwa kulipa 20,000. Lakini haitolewi elimu hii si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu hao mawakala wa serikali ya Chama cha Mapinduzi wakishakuona wanakarabati, wanakuja na ulinzi wao ushirikishi na mkwala mkubwa na pingu kuja kukutisha. Matokeo yake unalazimika ulipe shilingi 100,000, 300,000. Wakati huo wanakuwa wamekuibia na wanacheza na akili yako, kwa sababu elimu huna, wamekupiga mkwala, wamekutisha, fikia mahali unasema asanteni, umenisaidia.
Piga kelele kwa shingo yake.
Naomba ndugu zangu, moja ya masharti ya kupata kibali, natoa elimu hii na nitaisisitiza na naomba mnichague. Unaandika barua ya maombi, unaenda kwa mkuu wa zoni, unapewa fomu maalum, unapeleka kwa mwenyekiti wa mtaa, unajaza majirani zako wanaokuzunguka. Lengo ni wasikupe kibali mahala ambapo sio kwako. Ukishajaza majirani zako, unajaza na thamani ya mradi wako, unapeleka pale kwa mkuu wa zoni namba 5, unakutana na mhasibu anakupa control number. Ndugu zangu, wala sio kitu cha kukimbia, hiki ni kitu cha kwenda, anakupa control number kwa sababu ni asilimia ngapi kwenye milioni? Ni shilingi 20,000. Tuna sababu ya kukwepa? Lakini hawatupi elimu kwa sababu wanataka kuja kutudanganya ili watupore, watuibie na watudanganye. Naombeni ndugu zangu, nipeni dhamana, mimi nitasimamia kama mwakilishi, na ujinga ujinga utakwisha kama ujinga ujinga uliopambana nao Gongo la Mboto. Ndugu zangu, hapa tulikuwa na diwani, si ndio, wa Chama cha Mapinduzi, na tulikuwa na waziri, si ndio? Tena kawa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Bila shaka tunaona eneo hili, si ndio? Ile eneo polisi wamehama, sawa sawa. Lakini mnajua kama mjui, ndugu zangu, mjui polisi wamehama hapa, na ile eneo ni mali ya serikali. Hapa barabarani tunaopita tuna jamu kubwa sana inatokana na bajaji. Bajaji hazina mahala maalum pa kuishi, pa kukaa, kufanya shughuli zao, zinajibanza katikati na wakati mwingine kwenye maeneo ya makaburi. Ndugu zangu, waziri wa ardhi angekuwa na nia njema na watu wa Mombasa, angekuwa na nia njema na madereva wa bajaji, alikuwa anatakiwa atumie nafasi hiyo, fursa hiyo kuongea na wenzake serikalini ili waondoke huko pembeni kwenye makaburi, wapewe eneo la umma lililoko hapa kwa maslahi ya umma. Lakini kwa sababu tuna mbunge, tuna mwakilishi ambaye hayupo kwa niaba yetu, tatizo hili amelishindwa kulitatua na alikuwa na nafasi nalo. Ninasikitika sasa anakuja na kujaribu kuwadanganya na kuahidi wakati anajua anaenda kushindwa.
Nani kama shingo?
Ndugu zangu, hatumkatai bwana mdogo kwa rangi, kwa sura, kwa kabila, la. Tunamkataa kwa sababu ameshindwa kurejesha chenji kwa sisi wananchi wa jimbo la Ukonga kwa kutuletea maendeleo. Na maendeleo yapo katika sura mbili. Kuna maendeleo yanatokana na miradi ya serikali ambayo yeye kama wananchi mwakilishi wetu ana wajibu wa kukaa na sisi kabla ya kwenda serikalini ama kwenda bungeni kusikiliza kero zetu kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, ili aende akatuwakilishe. Ndugu zangu, katika miaka yote mitano hajawahi kuchukua hizo hatua. Nini kilichopelekea sasa hivi? Kinachotukuta sasa hivi ni kuwa na mlolongo mkubwa wa vijana ambao hawana kazi. Kwa sababu gani? Hakupata nafasi ya kukutana na jamii anayoiwakilisha ili kujua changamoto zetu na kumshauri namna gani tutazitatua. Tunajua tunaweza kusema mtu akipata kazi inabidi ajiriwe. Mimi niwaambieni kweli ndugu zangu, watu wa jimbo la Ukonga, mimi si muumini wa kazi ya kuajiriwa. Mimi si muumini wa kazi ya kuajiriwa. Mimi ni muumini wa kazi binafsi inayotokana na taaluma na ujuzi binafsi, nikiamini unafanya kazi ya kupatana na nikifahamu kabisa si serikali ya Chama cha Mapinduzi wala makampuni yaliyosajiliwa chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo yapo tayari kutoa mshahara kwa mfanyakazi ambao mshahara huo baada ya kufika siku 30 atabaki na chenji ya kuweza kulipa ada za watoto. Serikali ya Chama cha Mapinduzi wanatoa mshahara wakijua ikifika mwisho wa mwezi na mshahara umefanyaje? Umekata. Kana kwamba mshahara unatokana na CCM yao.
Ndugu zangu, mshahara unatokana na kodi tunazolipa. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kunichagua ndugu zangu, tuende tukasimamie serikali. Ninafahamu moja wajibu wa mbunge ni kiranja. Nadhani tumia neno kiranja, wengi tunajua maana yake, si ndio? Wajibu wa mbunge, moja wa majukumu yake ni kiranja wa serikali. Na ndio maana serikali ikiwa na mipango yake ya maendeleo, inapotaka fedha inakwenda bungeni. Bahati mbaya tulionayo, hata CAG alisema tuna bunge goigoi. Tumepita katika kipindi cha bunge goigoi, bunge ambalo CAG anajitoa kafara. Tunakuwa na wabunge ambao hawawezi kuonesha kukasirika wala kuikemea hiyo serikali ya chama chao.
Shingo simalize, shingo.
Ndugu zangu, ili tuwe kwenye mabadiliko, tunahitaji wabunge ambao wanaweza kwenda kuisimamia serikali, wabunge ambao wanaweza kwenda kuhoji taarifa CAG juu ya matumizi mabaya ya watumishi wa serikali. Naombeni ndugu zangu, mnichague niwe mbunge wa jimbo la Ukonga. Twende tukafanye mfano, twende tukaifundishe dunia, twende tukaifundishe Tanzania kwamba yote yanawezekana kuisimamia serikali na ikafanya wajibu wake. Zangu, haya mambo tunayosema hatusemi kwa kutania, na wala sina tabia kusema mambo ya uzushi. Ninasema hadharani, na haya mambo watu wa Gongo la Mboto mpo? Hebu tunyoshe mikono. Safi kabisa. Ndugu zangu wanajua ninachozungumza. Ameenda Pugu jana kwenye mkutano wa hadhara, walivyoona haya. Mimi ndugu zangu sio mamlaka, mimi sio mwenyekiti, sio diwani, sio mjumbe, si ndio? Anawaambia watu wa Kisumu kwamba soko la Gongo la Mboto la Machinga limezuiwa na Bakari Shingo. Unaona ulivyo mtihani? Yaani mimi ambaye sio rais, sio mwenyekiti, sio diwani, na mzuiaje waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi? Anashindwa kusema kwamba nimezuia upigaji. Nimezuia upigaji, lakini haitoshi. Akatoka na wenzake wakasema tunakwenda kwenye eneo la Bakari Shingo. Mimi pale na kibanda changu pale barabarani naangalia lami. Kwamba Shingo ni kikwazo. Tunaenda kuhamisha soko sasa tunapeleka kule. Wakaleta kampuni ya kitapeli ikaingia mtaani ikachukua sample ya ardhi. Ndugu zangu, mradi wowote wa serikali na kwenye elimu ni lazima serikali itoe tangazo kwenye gazeti la serikali. Na ndugu zangu, sio kwamba mimi na akili nyingi, lakini Mungu amejalia upeo. Sio kwamba mimi ni msomi sana, hapana, Mungu amejalia weledi. Ninajua mambo ya kiufundi. Walipokuja upande wetu kule wanihamishe na wenzangu kama kunikomoa, sikupata shida, niingia mtandaoni. Ukija mtandaoni una search miradi yote ya serikali unaiona. Nikabaini mradi wa soko katika eneo letu pia haupo. Simeelewa vizuri ndugu zangu? Nikawaita wajirani wenzangu, tukamwambia mwenye dhamana ya kusimamia haki zetu, ukiondoa jeshi la polisi, ni mkuu wa wilaya. Tumwandikie barua mkuu wa wilaya kwamba hatuhitaji, ama kama kuna tangazo la serikali la kuchukua ardhi yetu atujulishe ni tangazo namba ngapi, tukanunue hilo gazeti la serikali. Hadithi ikaishia pale. Nadhani mnaona mazingira tunavyojaribu kupambana na hawa jamaa. Hawajai kuwa na huruma, kwa sababu pia wamejikita kwenye kuamini kututia njaa, wakiamini ukimtia mtu njaa ananyong'onyea, anakuwa mtumwa. Tunasema watu wa jimbo la Ukonga, sisi sio watumwa, tuna nguvu, tuna akili na tunajifahamu. Ndugu zangu, tusimame kwenye kitu kinaitwa mfuko wa jimbo. Kwa kitu kinaitwa mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo zaidi ya milioni 45 kwa mwezi plus tunapata kwenye jimbo letu la Ukonga. Angekuwa muungwana angekuja kutueleza amezifanyia nini. Lakini kwa sababu matumizi sio matumizi yanayokubalika kwenye jamii, hawezi kusema. Ninawaambia ndugu zangu, pesa ya mfuko wa jimbo ni pesa ambayo inakaa kwenye mfuko wa shati wa mbunge. Ni pesa ambayo inatolewa maalum kwa mbunge anapotembelea maskani kwenye kata na kwenye mitaa, akikutana na changamoto za papo kwa hapo aweze kuzisolve, aweze kuzitatua. Ndugu zangu, nakuhakikishieni, nipeni ubunge, nipeni ubunge, milioni 45 plus inayopatikana kama ruzuku ya jimbo tutaitafsiri kwa vitendo, tutaiona matumizi yake.
Watu wa jimbo, watu wa kata ya Ukonga. Kata ya Ukonga ni jina la kata, lakini pia ni jina la jimbo. Mradi wetu wa barabara tunauona. Huu mradi wa barabara ni neema kweli. Lakini unaposhuka hawa wawakilishi wetu wanaona na wanajua na waliona michoro kwamba michoro inaonyesha maji yanayotokana na mvua barabarani yatakwenda kwenye makazi yetu. Lakini kwa sababu hajui maisha yetu, kwa sababu hatutembelei kwetu, anajifanya hamnaso. Anaacha kuja kuangalia changamoto za wananchi anaowakilisha. Anachojua yeye ni kubana suruali na shati.
Jamani wa Tanzania, piga kelele kwa shingo yake.
Ndugu zangu, nimekwambieni sigombei kwa bahati mbaya, nagombea kwa sababu tumedumaa kwa vipindi vitatu kwenye udiwani, udiwani na ubunge bila kuwakilishwa kwa ukweli. Na hakuna njia muafaka zaidi ya kumwadabisha tarehe 29. Lakini sio hivyo tu, kama alivyosomewa kule Kirumba, tunahitaji tumkatae na apite barabarani peke yake. Ameleta jana na juzi, nasikia alikuwa mtaa wa Gongo la Mboto, anaodanganya machinga pale, anawaambia atajenga soko. Analipataje soko kama amekuwa waziri wa ardhi ameshindwa? Ndugu zangu, na kuhakikisheni ndugu zangu, ni mimi Bakari Shingo niliyoingia ofisi ya mkurugenzi, nikaja na mkuu wa wilaya kutaka wanithibitishie kwamba mradi huo ni wa serikali ama ni wa matapeli. Nikaandika na barua. Mkurugenzi ananijibu anasema, nimekuruhusu Bakari Shingo na kamati yenu kufanya maendeleo kwa maslahi ya Waislamu katika ardhi yenu. Wakati mkurugenzi anatujibu kwa maandishi, wao wamesambaza message kwamba wanajenga soko la serikali. Haiwezekani mradi wa serikali, mkurugenzi wa manispaa ama mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, ofisi yetu ya manispaa Ilala, na mkuu wa wilaya awe hajui kama kuna mradi wa serikali Gongo la Mboto. Hawa watu wametugeuza sisi kama mandondocha. Tufikie mahala tuwanyooshe, na tuwanyooshi kwa maneno, tuwanyooshe kwa kuwanyima kura. Hapo ndio sehemu pekee ambazo wananchi wa jimbo la Ukonga tunaweza kufanya hasira zetu wakanyooka. Tuna kitu kinaitwa pesa za mkopo kutoka halmashauri ya manispaa Ilala. Sawa eh? Kwamba ni za vijana, kina mama na wazee. Pesa hizo nazo hazipatikani. Pesa nazo zinakuwa zinaporwa. Matokeo yake kuna wakina mama wamedanganywa wakajaza fomu, wengine wakahonga ili wapate hizo pesa wakiamini hazina riba, hazina masharti magumu. Hadi miaka 5 inakwisha, pesa zile wakina mama baadhi yao walio wengi hawajazipata. Kwenye ilani yao ya Chama cha Mapinduzi wanasema mkoa wa Dar es Salaam unatoa zaidi ya bilioni 100. Watuoneshe, ulete bilioni 100 Dar es Salaam zisionekane. Tutembee na mitaji ya shilingi 2000. Ukiingiza bilioni 100 lazima ionekane. Mahala penye pesa panaonekana. Pesa inaleta nuru, si ndio? Anatuambiaje ameleta pesa? Tuzione mtaani. Ndugu zangu, hatufanyi jambo hili kwa bahati mbaya. Tunafanya jambo hili tukiwa makini sana na kwa nia njema sana. Ndugu zangu, nawahakikishieni, ondokeni na mimi katika hili jimbo. Twendeni na mimi katika hili jimbo. Twendeni na Baba Shingo. Twendeni na Mzee Shingo. Naomba wanaosema tunakwenda na Baba Shingo wanyooshe mikono.